Mojawapo ya shida iliyopo, wengi wanaungama alafu wakitoka kwenye maungamo hawaamini kama wameondolewa. Wana wasiwasi hivi, ina maana tayari. Unataka ujisikieje? Sala sio mpaka ujisikie vizuri. Sala umeungama na una imani kwamba Mungu amenisamehe, hiyo ni safi. Kwa hiyo wanangu, kuhusu kupambana na dhambi ulioizoea, kuna vita. Shetani naye halali. Umejiunga kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani na wewe wenyewe utatafuta kila mbinu kukurudisha kwenye ufalme wake. Na wewe pambana, badilisha mazingira. Kuna mtu ambaye akikupigia simu lazima mtaingia tu kwenye mahusiano, mtapigiana video chafu. Unajua kabisa huyu ni Johnny. Hili neno nimelitumia Johnny leo sana. Au tuseme Andrea basi. Huyu ni Andrea. Sasa unajua kila siku unapoongea na Andrea kwenye simu, mnaingia kwenye video calls na kuishia kwenye dhambi. Kwa nini? Epuka. Mwepuke. Jidhibiti. Sio kitu kirahisi. Ndio maana niwaambieni, anayeweza kushinda tamaa zake amemshinda adui mkubwa kuliko wote duniani. Kwa hiyo pambana. Pambana, dhambi sio mchezo. Sio kitu kirahisi, ni vita. Ndio maana kituo cha 13 cha njia ya msalaba kinasema mara tu baada ya kufa ndio mwisho wa vita na masumbufu ya Kikristo. Ndio vita vinaishia hapo. Mpaka siku unaingia kaburini utapambana na dhambi. Hakuna siku useme basi nimepumzika, shetani amenihurumia. Atapambana na wewe. Alipambana na Yesu mpaka msalabani. Mpaka yule mwizi akauliza, jamani, wewe umuogopi Mungu? Hili ni swali ambalo tunapaswa na sisi pia tuwe tukijiuliza. Wewe kijana unavyoishi, hivi umuogopi Mungu? Yule mwizi mwema yule aliyeahidiwa paradiso alimuuliza mwizi mwenzake, wewe umuogopi Mungu? Sisi tumefanya yanayotustahili, huyu hajafanya kitu. Wewe mnamstumu, umuogopi Mungu? Hilo ni swali ambalo kila mtu ajiulize leo. Hivi umuogopi Mungu? Jinsi unavyoishi, jinsi unavyotukana, umuogopi Mungu? Hilo ni swali.